Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na wasalimu katika jina la Bwana,
I greet you in the name of Jesus.
ndugu watazamaji.
Dear viewers,
Leo nimekuja mbele yako nikiwa na ujumbe wa Bwana
today I've come to you the message from the Lord Jesus that Jesus gave me.
ambao Bwana alinipa siku ya Jumapili ya wiki hii
It was the Sunday of this week.
tarehe 4 mwezi wa 9.
It was 4th September 2012.
Amen. Leo ninaitwa Mchungaji Ayubu Almwahalega
I'm Pastor Ayubu Alega
kutoka Mbeya, Tanzania.
from Mbeya, Tanzania.
Niko na mtumishi wa Mungu
I'm together with servant of God,
Andrew Mbelembe.
Andrew Mbelembe.
Imempendeza Mungu tuwe pamoja siku ya leo.
It is so crucial to God to be together today.
Siku hiyo ilikuwa ni katika tafakari
It was into meditation
ya neno la Mungu.
of the Word of God.
Ghafla Mungu akanikumbusha jambo
Suddenly, God reminded me
ambalo niliambiwa muda mrefu
that I was given so long.
na mimi sikulichukulia maanani sana,
I didn't make sure on that,
lakini nilijirudia katika ufahamu zangu.
but it was reminded on my mind.
Jambo hili linahusiana na
This thing is concerning with
mipango ya shetani dhidi ya kanisa.
satanic plans toward the church.
Mipango ya shetani dhidi ya kanisa.
Satanic strategic plans towards the church.
Mpendwa, nataka utambue ya kuwa
My beloved, you have to understand that
tupo katika vita kuu
we are into the warfare and to the spiritual world.
katika ulimwengu wa roho. Shetani amemwaga majeshi yake mengi sana
Satan has thrown many armies
katika ulimwengu huu
and this fresh
kupigana na kanisa lake, kanisa la Mungu,
so that they can fight toward the church, fighting against the church,
kushindana na kanisa la Mungu.
fighting against the church of God.
Lakini kanisa limejisahau.
But the church is not so serious.
Majeshi ya pepo wabaya yamemwagwa kwa wingi sana
The armies of bad demons are thrown so many,
kuwafanya watu wa Mungu
making the people of God
wasimche Mungu katika roho na kweli.
not worshiping God into truth.
Na jambo hili limepelekea matatizo
And this thing has led the quarrels
katika kanisa.
into the church.
Kabla ya yote, naomba niombe.
Before all, let me pray.
Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, nakushukuru kwa wakati huu. Maneno haya uyape kibali mbele za watu wako, na kila mtu atakayesikia yakapandwe ndani ya moyo wa kila mtu. Ninaomba ulinzi wa damu yako Yesu Kristo, na ifunika video hii kwa damu yako Yesu, na kila atakayesikia na mfunika kwa damu yako Bwana. Ninazuia kila ila za adui na mipango ya adui dhidi ya kuzuia ujumbe huu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Yeah. Huu ni ufunuo
Please, just the revelation of God,
unaohusu
which is concerning with the satanic strategic plans towards the church.
mipango ya shetani dhidi ya kanisa, kuwafanya watu wasimwabudu Mungu kwa uhalisia.
The first plan is just making people not worshiping God in truth.
Yohana mlango wa 10
This is found in St. John chapter 10, verse 10.
mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ina maana kwamba shetani ni mwizi.
That means Satan is a thief or stealer.
Anakuja kuiba karama na vipawa,
The main issue is just stealing people's gifts of God,
nguvu ya Mungu ndani ya mtu,
the power of God into someone,
kiu ya maombi
the sort of praying,
na mambo yote usio mambo ya kiroho,
and all things which are in spiritual world,
ili kwamba wewe
so that you yourself
usimwabudu Mungu katika roho na kweli,
will not worship God in truth.
lakini pia kuzidisha masumbufu ya dunia.
But again, adding or increasing the Consequence of the world.
Namba 2,
The second plan,
kuwazuia watu wasijitoe katika ibada
combating people not offering or giving themselves into worshiping God
kwa njia zifuatazo.
in the following ways.
Kuwazuia watu kutotoa mali zao na fedha zao kwa ajili ya Injili.
Combating people not giving their properties and money so that the gospel of the Lord Jesus Christ might be preached.
Kukosa umakini wakati wa ibada.
Losing the awareness during the worshiping sessions.
Kuwazuia watu kutotulia ibadani.
Making people not being aware into the worshiping time or giving their thoughts out of God's fellowship. That means when the worshiping session progresses, people or followers or churches attendants think out of the fellowship of God. They think about their own business.
Kumzoea Mungu kupitiliza,
Taking God is an habitual thing or routine.
kusinzia kanisani.
Slumbering into the church.
Wengine watu kutotoa muda wao kwa ajili ya ibada.
Another thing, just people not giving their time for the congregation with God or worshiping God or fellowship with God.
Kitu kingine, kutowatii na kuwaheshimu
Another thing is just not obeying and respecting the spiritual leaders or creating the ruling classes.
Yaani kuweka matabaka ya kiutawala.
That means creating the ruling classes into the church.
Lengo kuu ni nini?
The main action point is
Wakristo wasizipokee baraka za Mungu.
the first action point and this hint is just making Christians stepping away from God's prosperities or living in serious poverty or poor life.
Yaani Mungu asitembee na kujidhihirisha.
That means God will not walk and manifest into them.
Tasoma Warumi 10:15.
We shall see in Romans chapter 10 verse 15.
Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
So you have to take your time and read that Romans.
Mpendwa, tunao muda mchache.
My beloved loved ones, we have a short time.
Yesu yupo karibu kuchukua kanisa lake.
The Lord Jesus is now on the way coming to take his church.
Inatupasa kujitoa sana
We are all to give ourselves
kwa ajili ya ibada, yani injili ya Mungu,
for the fellowship of God
na kufanya kwa bidii sana kazi ya Mungu.
and making hardly the work of God.
Namba 3,
The second plan, the third plan,
kulisahaulisha kanisa habari za unyakuo na ujio wa Yesu.
making the church forgetting about the lecture or the second coming of Jesus.
Kanisa la sasa
Nowadays church
limesahau habari za kuja kwa Yesu.
has forgotten about the second coming of Jesus.
Biblia inasema,
The Bible says,
tazama naja kama mwivi.
Behold, I'm coming as thief.
Tunatakiwa kujitayarisha
We have to prepare ourselves for the second coming of Jesus.
kwa ajili ya ujio wa Yesu. Biblia inasema tujitayarishe.
The Bible says we have to prepare ourselves.
Tasoma Ufunuo 16
We shall see Revelation chapter 16, verse 15.
mstari wa 15. Biblia inasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, watu wakaione aibu yake.
Make sure that you read Revelation
16 mstari wa 15.
chapter 16, verse 15.
Watu wapendwa wa Mungu, tujitayarishe
Beloved ones of God, we have to prepare ourselves.
kila wakati, jitakase,
Every time, every month, we have to repent.
jichunguze moyo wako,
Just check on yourself.
kwa sababu unyakuo upo karibu sana.
Simply because the lecturer is so near.
Tutaenda pointi ya 4.
Oh, we We are going to see the fourth plan.
Plani ya nne au mpango wa nne ni
The fourth satanic plan is just
kulifanya kanisa lisahau habari ya toba na matengenezo,
making the church forgetting about repentance and connection or relation with God.
Kwamba watu kuhangaikia maisha yao,
That means people are hustling more in their life than God's kingdom.
kujikita sana kwenye mafanikio ya mwilini,
We are keeping more into the fresh prosperities or successfulness,
lakini tumesahau habari ya toba na matengenezo.
and we are forgetting about the fellowship with God as well as repentance.
Sisemi kwamba kufanikiwa ni baya,
I don't say that the issue of success is bad,
lakini tengeneza njia yako.
but you have to create and restructure your way.
Bwana anasema kwamba tumezoelea sana dhambi, hasa dhambi ndogo ndogo.
The Lord Jesus is speaking that we are using as an habitual thing, sinning. Sinning is just as a routine.
Tasoma Malaki 3 mstari ule wa 7.
We have to read Malachi chapter
Mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 7.
3 verse 7.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala mkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Just take your time and read Malachi.
Bwana anakutaka mimi na wewe turudi kwenye toba.
The Lord is liking I and you repenting for what you have done.
Dhambi, masengenyo,
The issue of
gossiping,
gossiping ourselves,
uasherati,
the issue of lusting,
mawazo mabaya
bad thoughts,
na kila dhambi za siri.
in any kind of confidential things.
Kuna watu, Bwana anasema kwamba kuna watu wanafanya dhambi za siri tukidhani Mungu hatuoni na wachungaji hao na watu
There are some people who are confidentially sinning
tukidhani watu wanaotuzunguka hawatuoni.
and thinking that the people who are surrounding us are not seeing what we are doing.
Turudie na kurejea kwenye toba.
So we have to turn around and repent.
Mhubiri 12 mstari wa 14 inasema, Mhubiri 14 mstari 12 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa maana Mungu ataleta kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya. Mungu ataleta kila jambo ambalo tunafanya kwa siri,
Everything which is done in a confidential way will be put to everyone.
liwe jema au baya, Mungu ataleta.
And if you have done bad or good, will be seen.
Kwa unapofanya jambo, tunapofanya jambo, amini kuwa Mungu yuko macho,
So when you are doing anything, whatever the case, just make sure that God is seeing it.
yupo karibu yako.
The God is so near to you.
Kuna vijana tunaangalia ex,
There are some uses who are seeing or checking pornography.
acha hiyo dhambi.
You have to stop such kind of sin.
Wewe ni mpiga kinanda kanisani lakini ni mzinzi.
You are pianist within the church, but you are facing the lust.
Ni mhubiri, ni mwinjilisti, bado unafanya dhambi.
You are a preacher and evangelist, but still you are sinning.
Enda tubu kwa Mungu.
You have to go and repent before the Lord.
Ikiwezekana hata kwa mchungaji wako.
If it is possible, you have to go to your pastor or priest.
Ni wakati wa matengenezo.
This is a time of restructuring or repeating.
Tengeneza njia yako.
You have to refresh your own way.
Jambo lingine,
Another thing,
kuleta migogoro, mazoea, ukawaida na kuwasababisha watu watende dhambi.
Another thing which is the fifth plan is just creating conflicts or gossiping, routines, and causing people sinning.
Hapa tutasoma Kutoka 23,
Leviticus,
Exodus.
Exodus.
Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 23.
We are going to see Exodus chapter 23, verse 20 to 33.
20. Tutasoma Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 23.
You will lead by your own time. This Exodus chapter 23, verse 20 to 33.
Biblia inasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiza sauti yake ya kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hawa wakutesao. Kwa shetani anakusudia kuwafanya, amemwaga roho kuwafanya watu watende dhambi kwa kupenda au kutokupenda.
The Satan has thrown out the bad spirits so that people will automatically sin, either by liking or not liking.
Mtumishi wa Mungu,
Servant of God,
tujitahidi kuepuka migogoro,
we have to step away from conflicts,
migogoro ya familia,
family conflicts,
mazoea,
routines or habitual things,
kuwazoea watu wa Mungu,
being in routines toward the servants of God,
kuzoea yani kwa ujumla kuzoea mambo ya kimungu.
Totally being in a habitual way into God's things.
Namba 6,
The sixth plan,
kuwafanya watumishi wa Mungu watende dhambi ili kanisa likose nguvu ya kutumika.